Eh bana, yes, inakuwaje guys, hapa ni Beyond Vision TV, kuna mimi Kujanja Break mtu mbali, au sio bwana? Nipo na Mosa nyuma kamera, vile vile hapo tupo na kaka mkubwa ambaye ni Stone Wiz. Huyu brother ni mkali kwenye upande wa Bongo Nyaro, so hapa tumsikilizie guys, anaandaa kitu gani siku hizi mbili tatu hapa sura anakwenda kukiachia pale YouTube, so nipe tu macho guys, au sio? Vipi brother?
Shwari kama kaa.
Fresh, imesha vipi lakini?
Shwari ese, mambo vipi?
Yente kabisa. Ya, vile vile brother, niseme tu shukrani kwa siku leo tumpige mastori, so tungependa kujua maendeleo ya kazi yako, kazi inasemaje kwa sasa hivi?
Ah, kiukweli God ana bless, tunapambana, tupo good. Na mambo ni mengi ambayo tumeandalia fans, yeah. Ndio.
Lakini mashabiki wako wamesema tu kwamba brother Stone Wiz siku hizi ametoboa sana, so lakini amepitia kurasa wako pale Facebook ameposti kwamba very soon hapa anaandaa EP yako, so na pia amesema tu kwamba pale Sabasaba ndio utazinduliwa hiyo EP, so hawajapata mazingira yenyewe kama itakuwa sehemu gani, ili wenyewe wapate fursa pia washiriki kwenye show yako hiyo ya Sabasaba ya kuzindua hiyo yako EP. Labda ungependa kuwajuza kitu gani, labda itakuwa lini, itakuwa sehemu gani, ili wafahamu pia.
Ah, okay, ni kwamba tunafikiria iwe Sabasaba but hatuja suggest kabisa kutokana na management. Management kidogo ina mambo mengi, si unaelewa masuala ya management. Unaweza ukadai kwamba bwana siku fulani ndo nitachia EP, alafu mwisho wa siku management ikageuza na yenyewe. Lakini kikubwa kilichopo nachokiamini ni kwamba EP Sabasaba inaweza ikazinduliwa, lakini hatuja suggest sana kutokana na management mpaka waturuhusu. So tunachokifikiria EP itakuwa na magoma mengi tena mazuri na mtakuwa mna mabadiliko sababu watu si wamenizoea sehemu moja, so nafikiri mabadiliko yatakuwa makubwa. Ndio, ndio.
Labda tungependa kujua brother, hiyo EP yako umefanya collaboration na wasanii wangapi, labda au umepiga tu peke yako kibichi boy, au sio?
Unajua mara nyingi mi napenda kufanya na wasanii wanaofanya vizuri sana. Mi napenda kufanya na wasanii ambao wana talent kubwa. Mla atakuwepo. Ni surprise nikisema tu kwamba niwataje hapa, hey, sometimes nitakuwa nimeboa na nitakuwa nimepunguza nguvu na ukali wa kazi. So nafikiri mtakuwa mna wasanii wengi ambao mnawafahamu hapa nyumbani, alafu kazi nyingi zitakuwa ni za kufikisha ujumbe na kazi zingine zitakuwa ni za kuchezeka kama unavyojua mziki wa sasa, yeah.
Si unyama sana, lakini vile vile brother, umekuwa gumzo hapa kwetu, maana wewe na brandi zako, so hamna ambaye asiyekujua hapa kwetu kwa sababu kutokana na kazi zako nini brandi zako. Lakini pale Facebook bwana, mashabiki zako wameposti kwamba tumependa brother yetu kumchukua mtu ambaye ana brandi zake pia kwenye upande wa Bongo Nyaro, ambaye ni dada yetu wa mziki ambaye ni Huba. Wamekusupport sana kwenye kazi yako, pia wameona posti zako, posti zao pia nimeziona. Wamesema tu kwamba wamefurahi sana kuona wanatoka na dada yetu ambaye ni Huba bwana. Labda tungependa kujua true iko wapi kati yako wewe na shemeji yetu ambaye ni Huba ambao vipo online sasa hivi.
Ah, for real nisiwe mwongo vipi? Uba yule ni mtu wangu wa karibu tu, tofauti na mahusiano ya kimapenzi, la ni mtu wangu wa karibu ambaye muda wote nikitaka kumpigia simu anikute sehemu fulani au upo wapi namkuta, but kimahusiano ya mapenzi hapana, tupo kama washikaji vile ya.
Sasa yeye brother na vile unajingatangata vile, lakini tumefanya exclusive na Huba mwenyewe, alafu amekutia public pale Stone Wiz, nafikiri ndio mwenyewe tupo naye hapa. Amesema tu kwamba Stone Wiz ni kweli ni mtu wangu wa karibu wa kiupande wa kazi, lakini upande mwingine akasema ni inbox, au sio bwana? Lakini mtu akisema inbox ina maana amemaanisha. Sasa brother hapo amesema tu kwamba sije tu mtu kwa kazi, lakini yeye mwenyewe Huba ametia public kwamba ni mtu wako pia ametoka na wewe. Sasa tungependa kujua wewe kama brother wetu, tuweke wazi, tumjue shemeji bwana. Sometimes tukipita tunamsema shemeji vipi, fresh, mazingira vipi huko? Yes. Sasa tuweke tu for real kama issue na kaaje wewe na shemeji yetu Huba.
Ah, okay, unachokiongea upo sahihi. Unajua kitu kimoja nikuelekeze au vipi? Unajua yule ni mtoto wa kike, ni wa kiume pia na mimi. So nikisema tu kwamba kila kitu tukiweke kwenye mitandao ya kijamii kidogo inakuwa make sense, unaelewa? Lakini yule pale ninavyojua mimi na ninavyojua yeye kama inavyojulikana ni kwamba sisi ni marafiki tu, lakini masuala ya kusema tu kwamba sijui mimi ni mpenzi wake wala yeye ni mpenzi wangu, no, hiyo haipo. Yeah.
Ya, lakini vile vile nimepitia posti za nani, posti za Rich K, nafikiri jamaa unamfahamu mwanako wa kazi, vitu kama nayo.
Yeah, mdogo wangu.
Yes. So ameposti picha kwamba brother Stone Wiz anapopita yeye, anapopita mimi, brother ni Wiz, kutokana na kauli ambazo zipo pale Facebook, hasa mashabiki wako wewe na mashabiki wa Rich K. Hasa mbaya zaidi kaposti kwamba brother Stone Wiz anapopita yeye amwezi, na maana unyama wako wote haumuingilii kwa upande wa mke wake ambaye ni Huba. So kwa sasa hivi ni mtu ambaye ni mtu wako. Kwa sababu gani? Sasa hivi Rich K, tukiimagine Rich K tena aishi na Na Uba.
Yeah.
Uba yupo kwao. So na tumesikia kwamba ambaye amemiliki chuma ni wewe.
Ah, okay.
Yes, labda unaweza ukasemaje hiyo kauli au unaweza kumjibuje Rich Kelo?
Mimi kumjibu itakuwa ni tofauti sana kwa sababu wale ni wadogo zangu, tunaelewa. So kaka akiwa anajibizana na wadogo zake sometimes inakuwa haileti picha nzuri kwenye jamii. So mi kimoja tu ambacho naweza nikamwelekeza ndugu yangu Rich ni kwamba yule pale mzazi mwenzie mimi sio mtu wangu yeyote yule, tofauti tu ni mshikaji tu wa kawaida. Si unajua wasanii tuna mbona mashi wengi tu ni washikaji zangu, wapo wale kina nanilio nani yule kina Chocolate, wapo kina yani wasanii wengi sana hapa. Sema tu ni ile Uba tu ndio ile mara nyingi tupo karibu sana. So watu wanahisi labda natoka naye, lakini sio kweli, unaelewa. Lakini kitu kimoja ambacho naweza nikamwelekeza mdogo wangu, tu focus kwenye kazi. Masuala ya kuwa na jibizana sometimes inakuwa it makes sense cause sisi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Watu tuangalie shabiki wanataka nini, wanapenda vitu gani, kama hivi ninavyoelekeza watu kwamba hivi karibuni naandaa kuachia EP na nitafanya uzinduzi mkubwa, mtaona wenyewe, hamtuamini. Yeah.
Lakini vile vile brother, nikimagine mtazamo wako wewe ulivyo, wewe ni mzee wa makamu, au sio? Ushakuwa mtu mzima.
Yeah.
Sasa yule pale Rich Kelo kama mdogo wako, au sio? Labda ungependa kumshauri kitu gani kutokana na kauli zake alivyotoa? Kwanza ile kwamba yule pale ni dogo. Kwa hiyo madogo waga wanakurupuka alafu nyuma ndio wanajicontrol. Lakini wewe ni mzee wa busara, unasikia kwanza alafu unachuja maneno yake alafu ndio unamshauria. Sasa ningeomba kwamba ungemshauri kwanza mdogo wako ambaye ni Rich Kelo kutokana na kauli yake ambayo alisemaga yeye kama yeye.
Kiukweli kitu ambacho tunaweza nikaongea sio kwa ubaya. Unajua kila mmoja ana maono yake na kila mmoja ana uwezo uweledi wake wa kufikiria. Sijui naelewa. Ni kwamba mimi kwa ninavyojua mimi, mara nyingi mimi ni mtu ambaye sipendi kujibizana sana mtandaoni na wasanii wenzangu kutokana na sote ni wamoja. Sasa maswala nikiwa nasema tu kwamba anaongea hivi alafu mimi na reply kidogo inakuwa haina maana. So kikubwa tu ambacho naweza nikamwelekeza ni kwamba tufanye kazi, tufocus kwenye kazi, na mimi siwezi nikajibizana na mdogo wangu cause anani respect sana. So maswala nikisema tu kwamba niwe najibizana naye inakuwa kama vile nashusha hadhi yangu kwa namna moja ama nyingine. Pia ama mimi kumjibu mdogo wangu ama yeye kunishambulia kama hivyo inakuwa kama vile anani attack pasipokuwa na kitu chochote kile ambacho kina maana, sijui unaelewa. Na ndio maana nimetanguliza kwamba yule pale ni mwanamke ambaye ni mshikaji wangu, mimi tu ni mshikaji wake hivyo hivyo, so asifikiri chochote na asije akaongea vitu vingi mtandaoni kwa ajili hatupo sawa na yule binti.
Yes brother, anyway, najua kwenye mahusiano brother, afu kwenye upande wa ndugu tena. Ushaona? Kuna mahusiano afu kuna ndugu. Elewa kwamba mahusiano sometimes huwa yanavunja undugu. Ushaona? Alafu dogo wetu pale aseme kama ni brother yangu mimi, au sio? Ana wivu kishenzi yani. Alafu mbaya zaidi kasema tu kwamba brother hakuna ndugu kwenye mahusiano, ushaona? Huo ndugu waga haupo.
Okay.
Sasa kusema tu kwamba ana kurespect sawa. Ila hapo ni uhakika sababu gani? Wewe hapo si brother yake. Lakini brother imekuja mbaya nini? Mtoka na mtu wake, licha kwamba wewe ni brother yake, lakini mbaya zaidi ni kwamba ambacho amekuta ni mixing sawa. Anatoka na mtu wake, ndio maana akaposti vile vitu, ushaona. Hata na wewe brother usikie tu kwamba mtu wako akatoka na mtu mwingine ambaye unamfahamu, au wewe brother yako au mdogo wako, lazima utaongea kauli hizo kutokana na nini? Wivu tena mahusiano.
Yeah.
Inafika time hata ule ndugu nini salamu inakuwa haipo tena, sasa inakuwa sio poa.
Haipo tena.
So ningeomba sana umshauri rafiki yani ule yani mdogo wako kwa aelewe kwa sababu gani? Unajua mahusiano tena brother. Ifike time anaomba collaboration na wewe, jamaa anazingua nini, unamzingua vitu kama na hivi.
Yeah. Yeah, yani ipo hivyo, umeelewa? Yani mimi kitu ambacho tunaweza nikakielekeza sana kwa upande wake, mimi asiniataki mimi, akamwataki yule ambaye alikuwa ni mwanamke wake, sijui unaelewa. So mimi hawezi akaniataki kwa sababu mimi ukiniangalia au vipi, mimi nina uwezo wa kuwa na mwanamke yeyote yule kwa hapa, sijui unaelewa. Yani mimi nina uwezo wa kuwa na mwanamke yeyote yule na asinikatae, na hawezi akanikataa, sijui unaelewa.
Yeah. Yeah. Lakini brother ka
Cause mimi naelewa, najielewa mimi nipoje.
yes.
I have the money. Alafu kitu kingine ni kwamba mimi siachii kazi back to back, but tunaeleweka kwenye jamii, umeelewa?
Yeah.
Licha ya hivyo tunajielewa, so sisi hatufocus sana katika mapenzi, na ndio maana nimesemaje, mimi asiniattack mimi, sababu yule ni mdogo wangu, akisema ni attack atakuwa amenikosea, labda akamwataki yule aliyekuwa ni mtu wake, sijui unaelewa. Lakini mimi kwa upande wangu mimi Mara nyingi yule namchukulia kama mshikaji wangu, haipo hata kimahusiano mapenzi, kitu kama hicho. So anaponiataki anakuwa ananikosea. Yeah.
Ila bros, ningependa kujua kwamba wewe ni mtu wa staili gani labda. Nafikiri umeongea mengi sana, nimejifunza kitu mwenyewe kutokana na ulivyoongea wewe. Labda ningependa kujua wewe brother, endapo nikifika sehemu nakumbuka la brother Stone Wiz, kauli zake ndo hizi hapa, nimesikia sehemu nyingine tena, ushaona. Labda ningependa kujua brother, wewe ni mtu wa staili gani labda?
Mimi ni mtu ambaye kwanza napenda amani, napenda kuwa peace na kila mtu. Alafu japokuwa tunafanya music, napenda niwe rafiki na mtu yeyote yule. Unajua sasa hivi wasanii wengi wanafanya music hapa wanakuwa wanavimbia hata shabiki zao, umeelewa? So hicho inakuwa ni kukosea kutokana na shabiki ndo anayekufanya uwe brand. Sijui unaelewa. So bila shabiki huwezi ukawa brand. So mimi siwezi nikamjalia mtu, sijui unaelewa. Mimi nina muda siachii back to back au siachii kazi. Lakini bro, mimi unaponiona tu mimi unaona kuku zangu nazotembea nazo, mimi sikosi hela kula bata, sikosi hela kufanyeje, sikosi hela kushine na siachii kazi, sijui unaelewa.
Yes.
So naweza nikasema kwamba mimi ni mtu ambaye napenda amani na kila mtu sana sana. Mimi ni mtu ambaye nipo normal sana kwa kila mtu, yeah.
Yes, big up sana brother. Yeah, basi ningependa kujua neno moja kwa mashabiki zako ambacho labda hawakijui ambacho umekiandaa very soon hapa watakwenda kukisikia, na pia vile vile wadai kwamba wanataka wajue hata kionjo ambacho umekiandaa, maana long time hawajasikia sauti yako tena tofauti na zile ngoma za hapo before.
Na okay.
Eh, si wangeomba hata kidogo, wape tu nyama vitu kama na hivi,
Eh, oya. Sema nivujishe magoma hapa niavujishe hapa ndugu yangu, utasema hey, oya kaka, mbona kama umekuja kivingine?
wape tu kitu konki ambacho hata kionjo kidogo tu, maana long time hawasikii sauti zako nini vitu kama na hivyo. Sasa ningetamani hata yes.
Yeah. Mzuko kipanda na tamani tu kuchana. Mzuko kipanda na tamani tu kufoka. Mzuko kipanda na tamani tu kuchana na tamani kuelimisha au nichane nisiwachane. Sasa wewe unatakiwa unaitika chana, sijui unaelewa.
Au si twende twende kazi.
Wewe unaitika chana. Mzuko kipanda na tamani tu kuchana.
Chada.
Mzuko kipanda na tamani tu kufoka.
Foka.
Mzuko kipanda na tamani tu kuchana na tamani kuelimisha au nichane nisiwachane.
Chada. Awe.
Mzuko kipanda na tamani tu kuchana.
Chada.
Mzuko kipanda na tamani tu kufoka. Mzuko kipanda na tamani tu kuchana na tamani kuelimisha au nichane nisiwachane. Yeah.
Si.
Mimi ndio mimi, yani real MC. No toto na talk talk is not okay. Au sio mazee? Before anajenga ise kila kona tukimbize, yani every day.
Bwana guys, amesema tu kwamba ni mnyama very soon guys, hapa kazi kubwa anaenda kuachia pale. Labda wangependa kupata kwa majina gani pale YouTube? So kuna ambao ni wageni afu wala wakubona gana nini, labda huenda hawajakupata kwenye platform yako, labda unapatikana wapi pale YouTube?
Yani mimi YouTube nanilio ni Stone Wiz OG. Stone Wiz OG, Instagram pia Stone Wiz OG, TikTok Stone Wiz moja. Ukienda Facebook pia ni Stone Wiz OG hivyo hivyo.
Wewe wanangu, hamna kufeli. Fika pale YouTube tuandika tu Stone Wiz OG. Fanya subscribe, like na comment ili upate kazi zake very soon guys, au sio bwana? Lakini vile vile guys, hapa ni Beyond Vision TV, uko nami Mjanja Project M Tumbadi, au sio bwana? Front tu pale kwenye simu yako, fungua tu simu yako, andika tu Beyond Vision TV, fanya subscribe, like na comment, utafanya unyama mwanangu, au sio? Bye.